Yaani miezi 6 hamjafanikiwa, masaa 3 utafanya nini? Sikiliza, kama haujashiba kwenye sinia huwezi kushiba kwenye kijiko. Uzuri nimeongea na baba yako, mnaweza mkaendelea na maisha yenu mengine. Ikipatikana pesa yangu mtakuja kumalizia vyombo. Unaweza kwenda bwana.
Vipi?
Amekataa bwana mzee.
Basi.
Kaka, tunaenda wapi sasa?
Na usali mpaka pale Mungu atakapoona tunastahili kuwepo.
Nipo kwenye kiza, kiza kizito, na sina matumaini, wapi pa kupapasa, ila naamini kwa uwezo wako.
Mkuu, eti mkuu tena. Mkuu. Hii haijakaa sawa. Yaani haiwezekani tupoteze kirahisi namna hii dakika za mwishoni kabisa mkuu. Hili halijakaa sawa mkuu.
Ni kweli kabisa. Kibaya zaidi, kazi ilikuwa imeshaisha, tunakuja kufeli kabisa mwishoni.
Haina haja kujilaumu.
Umeshafahamu chanzo hivyo basi.
Nishafahamu chanzo cha matatizo yote haya. Kwa hivyo haina budi kubadilisha plani nyingine.
Hapo namna gani mkuu Masi ya kuelewa vizuri hapo? Fafanulie vizuri.
Kile chenye matawi na shina hakikosi mizizi. Kwa hivyo basi lazima tubadili tageti.
Mkuu, muda unazidi kwenda. Huoni kwamba unaweza kupoteza vyeo vyako vyote?
Hakuna kunishinda. Hivyo basi ndio kwanza kazi imeanza. Tabidi mtulie. Tumeelewana?
Kali KK hapo basha. Oa nishambeni mimi wadogo zangu kama lelenu mimi sielewi, amwelewi.
Mambo wewe shida nini mwanetu?
Sio mwanetu shida nini? Shida mniona Nimekwambia huwezi kunitembelea mtu mmoja naona kwa
basi uone.
Wewe
Bi mkubwa fanya yako tena.
Sio fanya yako. Hapa nyumbani kwangu umefanya kasino.
Mama Magubu, unajua wewe mtu mzima afu wewe mlezi wa wana. Si umeshanaelewa? Wewe mwenyewe hapo una watoto zako wa kike wanakushindwa. Lakini mimi mtu mzima, mimi na akili zangu timamu mama Magubu. Mbona nikosea?
Hapo wenyewe naomba utoke pamoja na watu wako. Hapa nyumbani kwangu sio kasino. Naomba muondoke.
Achana na bi mkubwa, achana naye.
Wanangu, hapo wenyewe shako ameausha bi mkubwa kasha.
Alidi ondoke mwanetu. Alidi bi
Na mkifanya mchezo nitapiga simu polisi.
Bwelele. We Bwelele. Bwelele.
Kuna nini tena ina? Kwa mtu atasipumzike.
Upumzika kwa raha gani ulizonazo? Kila siku unazusha mabalaa wewe mwanaume. Unasema ni mtu asipumzike.
Kuna wakati najisi kukata tamaa kabisa yani. Maana kila ninapokaribia kuona mwanga ghafla nagubikwa na kiza kizito kiasi ya kwamba sioni wapi pa kuelekea.
Mau mwanangu, kwenye maisha nyakati ngumu ndio humuonyesha yupi mwanaume wa kweli, mwenye uthubutu na kupambana na changamoto ambazo tunaishi nazo, kwani kuruhusu hilo kutakupelekea kufeli kwenye maisha yako.
Baba, mimi njaa inauma.
Mau, vipi tena? Mbona umesimama?
Faza, nenda kutafuta chochote kwa ajili ya mdogo wangu nao sasa. Ngoja nikaforce.
Nipo kwenye kiza, kiza kizito.
Laina, hebu kuwa mpole basi. Mbona unapenda sana shari mke wangu?
Hizo shari nazipenda, naziweza na ninazimudu. Si umeelewa? Mimi napenda shari kuliko chakula. Sikiza kwa makini. Humu ndani sijaja kwa ajili ya mapenzi, sijaja kwa ajili ya kukubembeleza. Nimekuja kwa swala hili. Huyo mwanamke wako simuhitaji. Halali humu ndani. Tafuta sehemu kwa kumpeleka huyo mwanamke wako. Humu ndani simuhitaji.
Hata kama nimekosea, lakini usiniadhibu namna hii mke wangu. Sasa mimi nitampeleka wapi yule?
Ulipokuwa unamtafuta ulijua unampeleka wapi? Bwelele, usitake kunitukanisha kwa jamii. Umeelewa eh? Mimi jamii watanichukuliaje kwa mfano? Utake atatoka, usitake atatoka. Hapa kwangu simtaki mtu.
Baba, kiukweli natamani ningekuwa naona. Nipate walau hata kitu cha kushika ili niweze kujisaidia mwenyewe.
Nao binti yangu, hakuna marefu yasiyo na ncha, na kila jambo huja kwa sababu. Mungu hatotutupa daima. Usiwe mnyonge.
Baba, lakini kwa nini tupo katika mazingira haya? Tumefukuzwa mchana kweupe na hali yangu hii. Kwa nini dunia ipo hivi lakini?
Usijali kipenzi changu, Mungu yuko pamoja na sisi. Lakini mwanangu, usije ukasahau katika maisha yako kuwa dunia haitaki huruma. Unachotakiwa ni kukaza kamba ili maisha yaendelee. Nadhani umenielewa mwanangu.
Nimekuelewa baba, lakini namhurumia sana kakaangu.
Basi mwanangu, tunapaswa kuwa na imani kuwa Mungu anamuona huko aliko na atamsaidia.
Maisha ni milima na mabonde, kila siku mapambano hayakomi. Vikwazo vinakuja kama mawimbi, lakini moyo wangu haukatiki. Nilipoanguka niliinuka tena, machozi yakaniosha nguvu.
Habari kaka.
Nzuri, habari yako?
Ah, mimi nashukuru Mungu. Bwana, mimi naitwa Mau. Nakaa mitaa karibu tu hapa. Sasa kakaangu, shida yangu kubwa sana. Mimi niko natafuta kazi na shida ya hela. Hivyo kama unaweza ukanisaidia, unipe kazi yoyote hapa. Na kwa ninavyoona mimi hata matofali ana uwezo wa kubeba. Na shida ya hela kakaangu, nisaidie.
Virasta, njoo mara moja.
Nilipoanguka niliinuka tena,
Mambo vipi?
machozi
Virasta, unamwona huyu jamaa? Huyu jamaa anataka kazi ngumu. Taweza kweli? Sikiza dogo. Hebu angalia mwili wako, alafu angalia na mwili wa huyu jamaa. Tathmini uzito wako, alafu tathmini na uzito wa tofali. Unaweza kunisababishia kesi. Na mimi sitaki kesi katika ofisi yangu. Labda nikushauri jambo moja mdogo wangu. Hebu nenda kajali kuhusu afya yako. Achana na kazi ngumu.
Kaka, mpaka mimi nakuja hapa naamini na uwezo wa kubeba hizo tofali.
Nina shida kakangu, nisaidie. Kama inashindikana hivi, hata mchanga kutoa mchanga kupakia pale, nisaidie kakangu, na shida ya hela, serious.
Sikiza dogo, hizo ni njaa. Njaa zinakusumbua, ndio maana unaacha hata kujali uhai wako, unashindwa kujali afya yako. Mimi mdogo wangu najali kuhusu afya yako. Mimi ni binadamu kama wewe. Siwezi kukuona unafanya kazi ambazo zitahatarisha maisha yako afu nikaruhusu. Lakini pia siwezi kukubali kufanya kazi na mtu ambaye ataniharibia kazi. Tapata kesi. Utakuja kufa hapa mdogo wangu. Hebu achana na mimi kwanza. Sikia. Wewe endelea na kazi zako.
Ah, mwanangu, lisaa lizima limeisha sasa. Nipo mjengoni. Changamka bwana, nakuamini sana mzee. Edgar Mapega, dalali wa maana kabisa wewe. Wewe si unapafahamu bwana? Pako safi kabisa. Haya, poa poa.
Shikamoo.
Marhaba, nikusaidie nini binti?
Samahani, nilikuwa na shida na Mau. Sijui nimemkuta.
Mau. Oh, pole sana. Ile familia hapa ilishaondoka. Niliwaondoa na kiukweli sijui ni wapi wanapoishi. Hapa mimi nimebaki na Maua tu. Mau na familia yake walishaondoka. Umenielewa binti?
Ndio, nimekuelewa.
Asante.
Za saizi mama?
Salama, habari yako?
Nashukuru Mungu. Bwana, kwa majina mimi naitwa Mau. Natokea mitaa fulani hivi, sio mbali na hapa. Sasa niko na shida moja hivi, sijui unaweza ukanisaidia.
Shida gani kijana?
Bwana, mimi nilikuwa natafuta kazi. Kama una kazi yoyote yoyote ile utakaonigea, lengo langu sihitaji pesa. Nikimaliza hapa kuifanya hiyo kazi unipe angalau sahani moja ya chakula. Niko na shida sana. Sihitaji pesa.
Jamani, una shida kiasi hicho kweli?
Ni hivyo mama.
Ah, sasa hapa unaweza chambua mchicha?
Mchicha.
Ah, uwezi. Suka nichotee maji au anyway, osha hivyo vyombo hapo basi.
Unamaanisha hivi?
Au pia uwezi?
Mna naweza. Asante.
Maisha ni milima na mabonde, kila siku mapambano hayakomi. Vikwazo vinakuja kama mawimbi, lakini moyo wangu haukatiki. Nilipoanguka niliinuka tena, machozi yakaniosha, nguvu zikanirudia. Kila jeraha.
Wewe unanivunjia sahani yangu.
Mama, bahati mbaya bwana.
Unajua thamani ya hii sahani?
Najua ila sijakusudia, bahati mbaya. Si umeona?
Sikilize, hii sahani inauzwa 2500. Umenielewa? Na wewe ulidai sahani moja ya chakula shilingi 1500. Na bado hapo nakudai.
Unanidai?
Sitaki kubishana na wewe.
Mama, kuosha vyombo shilingi ngapi kwani?
Kuosha vyombo nikupe chakula, si ndio maana yake?
Sasa unanidai vipi hapo?
Umevunja sahani yangu ya shilingi 2500, nimekwambia. Elewa Kiswahili.
Lakini mama sikia, mimi nimeosha hii sabuni, nimeweka chombo, bahati mbaya kimeteleza.
Wewe, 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 wewe.
Kosa langu liko wapi hapo?
Naomba uondoke.
Mimi bwana mama nishamaliza vyombo hivi nige bwana.
Yaani umekuja hapa mama, nina shida, naomba nioshe vyombo, unipe chakula. Vyombo ndo unadondosha kama hivi unanivunjia.
Mama, nishaanza kufanya kazi kwa mwishoni nimemaliza chombo, bahati mbaya nige niende na kuomba mamangu.
Sitaki unijazie watu. Sitaki unijazie watu. Naomba ondoke. Naomba ondoke kwangu. Usiniletee, sijauza hata tani moja hapa.
Samahani ndugu yangu.
Ndio.
Vipi Nadhani wewe ni mwenyeji maeneo.
Safi. So sana, ila naijua mitaa kidogo.
Sasa mimi naelekea Sekeseke pub. Ninavyoona kashapotea hapa ndugu yangu.
Sekeseke pub. Hujapotea bwana, hujapotea. Sasa umeona hii njia huku kunapoelekea huko.
Ni huko.
Ehe, pale mbele pale kuna nguzo fulani ya chuma zile kama za kuanikia nguo.
Ndio.
Ehe, wewe kwenye ile nguzo kwa pembeni hapo utaona kuna kichochoro fulani hivi. Wewe.
Kijana, naomba kuchagua maisha hayo, sio?
Nipo kwenye kiza, kiza kizito.